Wacha niingie kwa siasa. Mimi kwa majina ndio Engineer Kevin. Mimi nataka niongee tu mada moja tu peke yake alafu niende. Ati kuna wale wamesema, kuna mada imeletwa hapa.
Ya wazee.
Oda, oda nani?
Wanasema ati wazee waende wapi?
Nyumbani.
Hata wewe mzee.
Hata wewe.
Wacha nikwambie.
Upate chance.
Wacha nikwambie.
Upate chance. Hiyo
Hatuwezi dharau wazee wetu wa Kenya.
imetosha.
Kuna wazee wengine hapa Kenya ni wazuri, wanaweza deliver.
Kabisa.
Kama nani?
Kama wewe ni mzee.
Ngoja. Hapa Kenya tunajua
Oda.
tuko na mzee mmoja, wacha nikwambie.
Kama yeye mzee.
Give example.
Tuko na mzee mmoja ambaye anaitwa Professor Peter Anyang' Nyong'o.
Eh?
Anyang' Nyong'o wakati alichaguliwa amekuwa governor.
Kabisa huko sawa.
Anyang' Nyong'o amebadilisha kwetu Kisumu, amekuwa kama Singapore.
Ah, town ama
Tulia my friend, hujui siasa.
Kisumu unaongea
Ukiangalia namba 2.
patie watu Kisumu time.
Namba 2. Kibaki aliingia kwa uongozi kama kuna miaka ngapi? 73 years. Alifanya kazi namna gani?
Alifanya.
Baya.
Sasa ndio sasa mnafikirianga alifanya kazi.
Hii ni watu wenyewe.
Hiyo wakati aliingia na Raila Amolo Odinga, wakati Raila Amolo Odinga alikuwa prime minister. Walifanya kazi mpaka Kenya sasa kuna mambo ya devolution. Si ndio?
Eleza hao vijana hawako wamezaliwa.
Vijana msidanganywe. Wewe enda utafute mzee mzuri akufundishe vile utakuja kupiga siasa yako, wacha siasa ya matusi.
Kama wewe ni mzee. Fundisha, wewe ni mzee.
Ndio siasa yako itakuja kuwa mzuri. Lakini kama kuna wazee, mimi kitu mimi nakataa ni moja tu peke yake. Ukuwe mzee ambayo
Ambalo. Ambalo bwana. Acha kwa mzee.
ukuwe mzee ambayo umekuwa,
Ambalo. Ambalo.
Mbaya.
ukuwe mzee ambaye umekuwa kwa serikali, umefanya kwa serikali mpaka miaka 60 umeretire, alafu tena unataka kuja kuingia kwa siasa kama mbunge yangu Dr. James Nyikal, au wote waende wapi? Nyumbani.
Politics haina age.
Hata kama haina age, lakini umefanya kwa serikali mpaka umeretire. Wacha nikwambie, wewe ndugu yangu umekaa hapo, wewe najua umesoma zaidi, lakini hauna kazi because wale wazee wamekalia hiyo kiti.
Ndio tunasema wazege.
Lakini kama kuna mzee ambayo aliingia kwa serikali lakini hajaingia kwa serikali, amekuwa politician na anaweza deliver, akuje kwa serikali afanye kazi. So mimi nataka niwaambie
Hawatupatii chance.
Ambia wazee.
hapa kwa serikali ya William Samoei Ruto tuko na wazee wazuri wamefanya kazi.
1 hour.
Tuko wako wengi na wenye wajua.
Kama wewe ni mzee, kubali.
So mimi sitaki niwadanganye hapa. Mimi kama kijana mdogo ambaye
Wewe ni mzee, umefanya kazi Jacaranda, wewe ni mzee.
tuko na future. Tuko na future hapa Jacaranda.
Future ya wazee.
Na mimi nataka niwaambie hapa.
Waje upia kelele hapo back bench.
Mimi nataka nikuambie hapa. Mimi mali nimesupport. Hakuna mtu, hakuna mali imegonga mwamba.
Malizia.
Mimi mali nimesupport yote inaendanga mzuri na inafanya kazi, ndio maana mimi nataka nisupport William Samoei Ruto. Tukifika hii miaka 5 ikiisha, tuone amefanya kazi namna gani.
Hii itagonga mwamba.
Wacha nimalize na mjukuu, wacha nimalize na hii mambo ya Homa Bay. Hii mambo ya Nuru Okanga alileta hapa. Mimi nataka niwaambie watu wa Homa Bay, hiyo ni aibu kwetu. Ni aibu. Kama inaweza kuwa ati kwetu huko Homa Bay ndio wasichana wanashika mimba zaidi. Kwani huko ndio wanalima njugu mingi kuliko Kenya mzima.
Walimu ni walimu.
Vijana wa Homa Bay bwana, wache mchezo bwana.
Ni walimu. Ongea na walimu.
Vijana wa Homa Bay.
Tangu magereza kondomu
Vijana wa Homa Bay,
Ongea na wazee ndio wanajua
Walimu.
waache mambo ya mchezo.
kuelewa.
Tuchunge wale wasichana wetu tu.
Achana na vijana, ongea na wazee.
Wacha nimalize hivi. Mnyamaze nimalize. Wasichana wa Homa Bay, wa mama wanalinda wasichana.
Ambalo
Wewe wachunge watoto wenyu.
Wasichana wanachungwa na mama.
Peleka mtoto kwa family planning.
wewe ni mzee nani?
Wewe.
Peleka mtoto kwa family planning.
Wewe ni mzee.
Hiyo iko sawa.
Unaharibu watoto, wewe ni mzee.
Uliona wanapinga, lakini hao ndio watakuja kupatia watoto mimba tena.
Wewe kama unaona
Saa hii bwana, watoto wanajua mingi kama ni wadogo sana.
Don't encourage prostitution bwana.
So lazima mujipange na watoto wenyu ndio watoto wasome. Hawa vijana hawana kazi, makazi yao ni kupea watoto mimba.
Ni walimu, hao ni walimu.
Hiyo ndio kazi wanajua. Na usipojipanga, watu hawa wasichana wa Kenya wote watapewa mimba yote hapa Kenya, utaona.
Wazee.